Naomba tuingie kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Tunawashukuru sana kwa huduma hii ya kurusha mahubiri kwenye vyombo vya habari, yanafika mbali sana. Nilikuwa naomba mchungaji, kwa sababu saa hizi tayari watu wengi wameongezeka, angalau mwanze sasa kuhubiri redioni. Bwana Yesu asifiwe. Mwanze sasa kuhubiri redioni sasa, eh? Kwa sababu watu wapo na wana uwezo na wanaweza kufanya mambo. Kuna somo nililiandaa lakini ile ni refu la ukuaji wa kanisa. Kama Mungu akinijali ya uzima nitakuja kufundisha siku nyingine. Niliangalia ile jengo ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Alafu nikaangalia idadi ya watu kwenye kata hii ya Mtwivila nikakuta kama watu 20,000. Na kuna mitaa kama 10 hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa nikawa nafikiria hivi, hili kanisa tutajazeje hili? Bwana asifiwe sana. Hili jengo litajaeje? Lakini usiku Mungu akanipa ujumbe ambao utatusaidia kuhusu ishara na maajabu. Mungu alikuwa ananionyesha jinsi gani, kwa nini maelfu ya watu, kwa nini umati mkubwa wa watu walimfuata Yesu. Yesu alikuwa na nini? Wengine sio wapenzi wa mpira, lakini mimi nilicheza mpira alafu ni mpenzi wa Arsenal. Kwa hiyo jana nilikuwa naangalia umati wa watu waliojaa kwenye ile fainali, alafu nikawa najiuliza, kwani wamefuata nini? Ni kitu gani kinachowavuta mpaka umati wa watu unajaa kiasi kile? Alafu kuna mtoto wangu wa mwisho, yeye ni PSG. Akanambia, baba pole sana, umeangalia mpira? Nikasema nimeangalia, lakini wamepambana na wenyewe mpaka ikafika penalty, sio mchezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye somo hili la leo tutaangalia kwa nini umati wa watu wengi ulimfuata Yesu. Ni kitu gani ambacho kiliwafanya watu wamfuate Yesu? We andika hivi hivi, ishara na miujiza. Ishara na miujiza ndivyo vilivyofanya umati wa watu umfuate Yesu. Mimi nawaambia hata hilo jengo litakuwa dogo, ili nalo hilo hapo. Ili hapa mlipige picha. Nilihubiri kipindi kile kuhusu maombi, alafu na ufuatiliaji. Watu wanapokata shauri basi wafuatiliwe. Lakini nilisisitiza kwamba tusiache kumlilia Mungu, usiache kuomba kwa machozi, usiache kulia kwa ajili ya watu ambao bado hawajaokolewa. Tayari ili hapa limejaa, lipigwe picha. Bwana asifiwe sana. Lakini hilo nalo lazima lijae, alafu lijengwe jengo lingine kubwa zaidi ya hilo. Na inawezekana, inawezekana. Pale nilipo sasa hivi ni maeneo ya Uislamu. Tulijenga jengo ambalo tulisema kwamba tukipata angalau watu 100 basi tutamshukuru Mungu. Na tunapojenga kale kajengo, lilikuwa jengo kubwa kipindi hicho. Watu wakanambia, mchungaji, jengo hili kubwa mno, watu watatoka wapi huku? Na ni maeneo ya Uislamu, tungepunguza kidogo. Injinia mmoja wa majengo akanambia tujenge hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya ishara na maajabu, kale kajengo kameshajaa mpaka watu wanakuwa nje kabisa ya kanisa. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ni nini kinachowavuta watu kuja pale kanisani. Tuna kitu gani? Nini kinaleta umati wa watu pale ibadani? Ni ishara na miujiza. Bwana asifiwe sana. Hata hapa nimeona usiku kwenye mji huu kuna mambo makubwa matatu ambayo yanawatesa sana watu.
Na nimepambana na hayo mapepo usiku, kwa sababu kuna kundi kubwa la wachawi walikuja pale nilipolala mimi, na walitokea chini, kuzimu chini. Kwa hiyo kuna ngome kubwa huku tatu, kuna roho chafu ya uchawi na ushirikina wa kutisha hata kama hujaona. Alafu kuna roho chafu ya ulevi uliokithiri. Alafu kuna roho ya zinaa iliyokithiri. Kuna hizo roho tatu ambazo tuna kazi ya kupambana nazo, kuziangusha hizo ngome, ili watu waweze kufunguliwa, ili watu waweze kumjia Yesu, ili watu waweze kusamehewa dhambi. Kwa hiyo bado ninakusisitiza, bado ninahamasisha maombi. Wale mnaoomba, wale mnaomlilia Bwana, tuendelee kumlilia Mungu mpaka atakapobadilisha mji wa Iringa, watu waokolewe kwa wingi, watu wafunguliwe kwa wingi, kwa sababu Yesu ni Mwokozi na anaweza kuwabadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8, watu wengi huwa wanafikiri miujiza ilikuwa inatendeka kipindi kile tu cha mitume, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, miujiza ya Yesu bado inatendeka hata sasa. Mimi nilipokuwa naenda Dar es Salaam, kwanza aliniambia umetoka wapi? Sasa tuka Iringa. Alafu ni Iringa mjini, nikasema vijijini. Utaweza kupanda kanisa Dar es Salaam? Nilisoma huu mstari kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu wa vijijini na mjini ni huyo huyo. Na nikawaambia watu wataokoka. Ninamjua Yesu. Mimi niliweka mikono na mzee Mboya marehemu askofu, alitusaidia sana na alituwekea misingi mizuri ya Upentekoste mwaka 1996. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nina ushahidi kwamba Yesu tunayemhubiri hajabadilika. Bwana asifiwe sana. Hajabadilika na anaweza kutenda ishara na maajabu leo. Moja nisomee aliyopata huo mstari mmoja. Hata Jumapili na sisi tumeshaanzisha mtandao ya kijamii, tunarusha yale mahubiri. Niliomba na watu wengi walijazwa Roho Mtakatifu na wengi waliponywa. Ilikuwa ni Jumapili. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata.
Milele.
Nisomee mtumishi wa Mungu.
Ibrania 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Habadiliki. Mzee Mboya alikuwa anaimba wimbo huu, sijui mtaukumbuka, wengine ndio kizazi kipya. Alikuwa anaimba wimbo na Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki milele hata milele. Alafu chorus Mzee Mboya akawa naimba hivi, haleluya, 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 haleluya. Hivi wangapi wanaamini kwamba Yesu habadiliki?
Amen.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jana, leo na hata milele.
Kitabu kingine ni Yohana 6 mstari wa 2. Kwa nini umati mkubwa ulimfuata Yesu? Yesu alikuwa na nini? Walifuata nini? Nini kinachowafanya watu wengi kuja kwenye kanisa hili la makimbilio? Nimefurahia neno makimbilio, mahali pa watu kukimbilia. Ni kitu gani kitawafanya watu wakimbilie mahali hapa? Nisomee Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 2.
Yohana 6 mstari wa 2 inasema
Hapa bado hatujajaa umati mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata kwenye mkutano ule niliona mchungaji kwenye tangazo wa mwezi wa ngapi sijui. Ili umati mkubwa uje hapa watu waokolewe, lazima sisi tuombe maombi ya viwango vya juu. Lazima Roho Mtakatifu apewe nafasi ya kwanza kutuongoza ili tuwe na maombi yenye mguso, maombi yenye nguvu ya Mungu. Watu watakuja, maelfu ya watu watakuja. Usiku nilikuwa naomba kama nahubiri. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naomba nahubiri, nikaona nikipiga makelele mchungaji anaweza akanifukuza. Lakini nitaka kuna kipindi kujizuia nikashindwa. Lakini kama niliwakwaza mtanisamehe. Bwana asifiwe sana. Sababu nilikuwa naona kuna watu ninawaita kutoka kaskazini, magharibi, mashariki na kusini katika mji huu wa Iringa waje kuokolewa. Lakini ni kitu gani kitawavuta? Mstari mmoja wa pili.
Nasema hivi na Yohana 6:2, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuja hivi hivi tu. Umati hauji hivi hivi tu. Wakati tunahubiri mkutano wa Injili pale Mtoni, kituo cha mavuno. Bwana asifiwe sana. Si pale tumetoa Sabasaba, tumeweka kituo cha nini? Cha mavuno, kuvuna roho za watu. Siku moja tulifunga kama siku 10, wiki nzima kabla ya mkutano. Siku ya mkutano nikaambia toeni viti vyote 200. Bwana asifiwe sana. Viti vyote 200 toeni vikae hapo. Mpaka watu wameimba, wameimba, wameimba. Watu wanakuja kidogo kidogo. Mmoja kaniambia, mchungaji, watu hakuna, turudishe viti ndani. Nikawaambia tulisha muomba Mungu, kuna watu watajaa kwenye hivi viti. Baada ya muda kidogo tukakuta mkutano wote umejaa watu wapagani wale, wamejaa na baibui zao na baragashia. Bwana asifiwe sana. Kuta watu wamejaa kwenye viti hivi. Lakini kulikuwa kuna kitu wanakisubiria. Maana niliwatangazia kwamba waleteni wenye shida, waleteni watu wote wenye shida na matatizo sugu, wataombewa na Yesu atawafungua, watatoka hapa wakiwa wazima. Kwa hiyo wakawa wanatusikilizia waone tulichowatangazia kama kitatokea kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wamekusanyika pale, wamejaa. Na sisi kwenye maombi tulimlilia Mungu kwa kusimamia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 hadi 33. Tuliendesha yale maombi ya wiki moja, tunaomba lakini tunakuwa kwenye mikesha usiku, na tunamwambia Yesu, mji umefungwa na nguvu za giza. Wewe Yesu usipojidhihirisha, usipolithibitisha neno lako kwa ishara na maajabu, watu hawataokolewa. Tukamsihi Bwana kwenye maombi, kanisa lote zima kwa pamoja. Hebu nisomee. Kwa hiyo wale watu wakawa wametulia wanasubiri walivyotangaza vitatokea kweli.
Biblia inasema Matendo 4:29 mpaka 33.
4 Ndiyo.
Biblia inasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
Maana yake waliomba mhubiri anaposimama kuhubiri awe na ujasiri, awe na nguvu isiyo ya kawaida. Wiki iliyopita walinichagua kuwa mlezi wa CASFETA Tayome, wanafunzi wa chuo cha TIA. Bwana asifiwe sana. Nimefundisha kuhusu uamsho. Tuliomba, tulifundisha somo la Roho Mtakatifu, wale wanafunzi wakajazwa. Sasa wiki zilizopita walisimama kuhubiri mitaani. Bwana asifiwe sana. Ni vijana wasomi walisimama kuhubiri mtaani, mtaa kwa mtaa.
Wakaniita wenyeji wa sehemu, wakasema, mchungaji Wissa, hawa vijana wanavuta bangi nini? Nikaambia hawa ni wasomi, msifikiri ni wajinga au wamelukwa na akili. Lakini wanamuhubiri Yesu. Ndani yao kuna moto, kwa hiyo hawawezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maombi yako, hatutaki tupate wahubiri goigoi, kwa sababu naweza mkaomba alafu kapatikana mhubiri ambaye hata haeleweki. Mungu adie sana, akaanza kuhubiri vitu ambavyo hata havipo. Lakini tuliombea ule mkutano, waliposimama wale wahubiri, walihubiri tu washirika mmoja wa pale pale kanisani anaitwa Oscar Wissa, amemaliza chuo kikuu pale Mlimani, na vijana wawili wengine kutoka TAG. Walihubiri ule mkutano siku 4, ilitendeka miujiza ya kutisha. Bwana asifiwe sana. Ilitendeka miujiza mikubwa mpaka watu wakasema, mchungaji Wissa utakuwa mchawi, huu uganga umeuchukua wapi? Mimi nikawaambia kwamba ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni moto wa nguvu ya Mungu ambao unapokuwa juu yako hakuna kinachoshindikana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waliomba ishara na maajabu, waliomba uponyaji usio wa kawaida utendeke kupitia ule mkutano, kupitia wale wahubiri wanapoomba na watu. Bwana asifiwe sana. Siku zile za mkutano kila muumini alikuwa anafanya maombezi. Kila muumini, kwa sababu nilishawaambia kutakuwa na vita. Kuhubiri mkutano wa Injili ni vita, na kila muumini atatakiwa ashiriki. Tuliuona mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwenye mkutano huo ulio mbele yetu tutauona mkono wa Bwana. Nilifurahi yale maombi ya asubuhi, naona muombeza anayetuongoza anatamka na nena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Tutauona mkono wa Bwana, lakini lazima kuwepo na watu wanaoomba. Mungu awabariki idara ya wanaume. Mchungaji aliniambia kwamba imewaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Tuje tuone mkono wa Bwana huo mwezi wa 9. Ishara na maajabu vipo hata leo.
Amen.
Wiki iliyopita nilikuwa naomba na dada moja ambaye alikuwa na uvimbe kwenye sehemu ya kizazi. Yeye yuko Mwanza, mimi niko Dar es Salaam. Lakini yule dada alikuwa haamini. Akanambia, hivi kweli mchungaji, unaweza ukaniombea tu na nikapona bila kuniwekea mikono? Nikamwambia mimi sijaanza kuombea watu leo, na kama uamini huwezi kupona. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kumfundisha namna ya kupokea miujiza. Nikamfundisha somo la imani kwa kifupi, kwamba ukitaka uone mkono wa Bwana, ukitaka umuone Mungu kwenye mambo yasiyowezekana kibinadamu, ni lazima umwamini, usimtilie mashaka. Ukimwamini utauona mkono wa Bwana. Akanambia madaktari wamenambia kuna mawili, ninaweza nikapona au ninaweza lolote linaweza likatokea. Sasa mchungaji kama amesema lolote linaweza kutokea, nitaishi kweli? Kwa hiyo akawa na mashaka na wasiwasi. Nikaomba naye kumuongoza sala ya toba. Bwana asifiwe sana. Napomuongoza sala ya toba, yule dada simjui na yeye anijui, niliona nanena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Niliona nanena kwa lugha, mimi simjui na yeye anijui. Alafu nikamwambia nimekuwekea mikono. Sasa ujue mtu ambaye haamini anasema uko wapi? Anasema nimepiga magoti, nimekuwekea mikono. Muujiza unakwenda kutokea sio muda mrefu. Akasema sasa mbona hata hela yenyewe ya operation hatuna, inatakiwa milioni 1. Nikamkemea, nikamwambia mwamini Mungu, nimeshakwambia usipoamini huponi. Bwana asifiwe sana. Samahani, sijui Mungu atanisamehe, maana nigeuka kuwa mkali, maana naona Mungu atataka kumtendea muujiza, yeye haamini. Basi akanambia naona kuna naanza kuzungumza vitu ambavyo sivijui. Nikasema wewe endelea, jiachie.
Ni nguvu ya Mungu imeshuka, sio mapepo hayo, jiachie. Hapa alikuwa bado hajaenda kufanyiwa operation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya maombi yale, siku iliyofuata wakaenda kumfanyia operation. Sasa madaktari walishangaa, mgonjwa mahututi ananena kwa nini? Kwa lugha. Alafu hawajua anachozungumza ni kitu gani. Wakampigia simu dada yake ambaye alinipa jina la huyo dada, akaambia ameombewa na mchungaji kutoka huko Dar es Salaam, kwa hiyo anaomba, lakini hiyo hali itatoka. Walimfanyia operation, ni mzima wa afya mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini operation ilikuwa ni ya kutisha, ilikuwa sio ya kupona. Akapiga simu analia, mchungaji Wissa, nimepona. Bwana asifiwe sana, nimepona. Mwingine nimeomba naye wiki iliyopita nayo, huyu alikuwa na tatizo la muda mrefu la kutokwa na damu, ameugua muda mrefu, akawa amekonda, ameisha, hali ikawa mbaya, ametibiwa hospitali na hospitali, hajapata kupona yule dada. Amekonda, ameisha, make yule walimleta pale kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapomuombea, ya unaona kama sio Mungu, huyu anaweza kufa wakati wowote. Alimleta, nikamshauri kwanza, nikaongea naye, nikaona baba yake mzazi ndiye aliyefanya mambo ya kujeruhi moyo wake. Yaani chanzo cha kuumwa kwake, chanzo cha ile tatizo ni mshtuko aliyoupata kutoka kwa baba yake mzazi. Sasa huko kwingine nisiseme. Bwana asifiwe sana. Usitake mengine ya ndani. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kumshauri tukaomba naye, akarudi nyumbani. Akasema sasa ndoo zimeongezeka kutoka, yani sasa ndoo anatoka mabonge ya damu. Mpaka mimi mwenyewe naogopa. Nikamwambia tayari Yesu amekuponya. Akasema mbona ukuomba muda mrefu? Nikasema mimi nilivyoomba siku ile ulishapona. Mimi si baba yake mambo ya kuomba si masaa na masaa. Tukushike tena, ushike mikono, nishike tena. Nilimwambia siku ile ile nilipokuwekea mikono tayari Yesu alikuponya. Bwana asifiwe sana. Na uamini ya kwamba umepona. Ninapokuja hapa alikuja kushukuru, sababu huyo asali pale kanisani, nikapiga naye picha, alipona, alitupa yale madawa akapona kwa muujiza. Bwana asifiwe sana. Na damu zilikoma. Nilimwambia kwamba wewe sio wa kwanza damu kutoka. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa na tatizo hilo, walipomwendea Yesu walipokea miujiza yao, walipona. Yule dada amepona, jina la Bwana libarikiwe. Amepona juzi alipokuja kushukuru, nilishindwa kujizuia, nikakuta mimi mwenyewe nalia machozi kwa sababu amepona, alafu afya imerudi. Bwana asifiwe sana. Jamani, Yesu ni muweza wa yote, tusiwe tunaimba tu. Usiwe unaimba tu. Yesu yule aliyehubiriwa na kina Mzee Mboya yupo hata sasa. Ishara na maajabu vinatendeka hata sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Vinatendeka hata sasa. Ili tuone umati wa watu wanamjia Yesu, lazima waone wagonjwa wakipona. Bwana asifiwe sana. Lazima tuombe mkono wa Bwana unyoshe. Usiku huo nilikuwa nasoma kuhusu chanda cha Bwana ambao ni mkono wa Mungu. Tunapomlilia Mungu aunyoshe mkono wake, tunamaanisha Bwana amwage kwa wingi nguvu ya Roho wake Mtakatifu. Ile nguvu itagusa mioyo ya watu na watu watapokea majibu ya shida zao. Nisomee Matendo ya Mitume 11 mstari wa 21.
11.
Hata nyinyi mliookoka sasa hivi mjue hili kanisa ni la Kipentekoste, ni la kiroho. Ni kanisa ambalo tunafanya huduma ya maombezi Lakini sio kwa kukupa vitambaa vya upako. Ni kwa jina la nani? La Yesu. Sio kwa kukupaka nini? Mafuta au kukunywesha mafuta. Wazee wetu hawakufanya hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakumbuka alipokuwa ananiombea Mbeya, nilikuwa mdogo. Mzee Mboya akasema mikono yako Mungu ataitumia kufungua watu. Kinywa chako Yesu atakitumia kufungua watu. Ila usitende dhambi. Bwana asifiwe sana. Na nimeshuhudia wengi wamesema hujaonekana muda mrefu. Mwaka jana Mungu aliniambia kwamba niende kuhubiri vijijini kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nilienda huko Sumbawanga, bonde la Ziwa Rukwa. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa kule moja cha waganga watupu, cha machifu. Yaani waganga karibu 20 kwenye kakijiji haka kamoja, wanaita kwa Mwene, kwa kule na Mbeya wanaita kwa Mwene. Sasa nikamwambia kwa Mwene ni kwa nani? Sasa ni kwa kile kijiji chote kina waganga karibu 20, kijiji kidogo tu. Alafu kiko bondeni, huku milima huku milima. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, kule Mbeya, huku Iringa, wanaenda kufanya kwa kupiga ramli kwa waganga kule. Pikipiki nyingi, kwa sababu mpaka kufika kule ni shida, mnaenda tu kwa pikipiki. Kuna kiteremko kimoja mnaposhuka hivi na pikipiki, afadhali utembee kwa mguu, lakini watu wanakwenda kwa mganga hivyo hivyo. Mimi nakumbuka naposhuka kwenye hicho kilima tulipata ajali. Maana ni viteremko vimeshuka, kijiji kiko bondeni kule chini. Nikamwambia Yesu, ninaomba uunyoshe mkono wako, waganga wote kwenye kile kijiji wajue kwamba kuna Mungu mwenye nguvu kuliko uchawi, kuliko uganga wote. Maana kale kajiji watu walikuwa wanatamba njiani. Sasa tunakwenda na we mnaenda sasa, tunaenda kwa Mwene. Na mimi naenda na naenda kwa mganga, sema tukutane huko. Bwana asifiwe sana. Umetoka wapi sasa? Toka Dar es Salaam. Ila nilienda na kanisa moja liko huko kwa vijijini. Unakufahamu? Nikasema mimi sikujui, ila naenda na mimi huko huko. Watu pikipiki zinakwenda huko polini, nakuta watu magari, kuna sehemu gari inabidi msipaki huko polini, maana yake hawezi kushuka huko chini. Watu wanakwenda kule. Siku nilipoanza kuhubiri kilitokea kitu cha kutisha. Ulitokea, nimesimama hivi kule, hakuna kuvaa suti wala cha nini, kwa nimevaa jeans fulani na shati fulani ya draft. Bwana asifiwe sana. Yaani nimesimama hivi kuhubiri. Kwanza usiku wenyewe nilipolala pale kwenye ile nyumba, tuliona nyumba inatetemeka hivi. Nikitoka nje naona nyumba iko salama tu. Sema ingie ndani hivi, nakuta nyumba inatetemeka hivi. Namuuliza yule mchungaji, mchungaji, mbona kama nyumba inatetemeka? Na mbona iko salama tu? Sema wewe huku kuna kazi. Bwana asifiwe sana. Sema kuna kazi. Anaambia mchungaji huku kuna wachawi, kuna waganga kama 20. Ni kijiji chenye uchawi unaotisha. Nimesimama jioni kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Kule sifa sio kama huku, sifa kule tunapiga tu manyanga. Yaani ni kinanda na manyanga. Na mimi nilishika manyanga, imba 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 imba, wanachanganya Kinyakyusa, Kisafwa, Kinyia humo humo. Bwana asifiwe sana. Maadamu injili ihubiriwe. Nimesimama kuhubiri, ulikuja upepo, naona unataka kunyang'anya maiki na Biblia. Yaani vitu ambavyo sijawahi kuona toka niokoke. Yaani napohubiri hivi naona kuna vitu vya ajabu. Wale wanani waliokuwa pale hawaoni. Ndio maana lazima tuombe sana kwa ajili ya wale wanaosimama kuhubiri. Baadaye nikakuta kama kuna mwewe fulani anakuja kunivamia. Baadaye anapokuja pale nikakemea huku na hubiri, nikakuta umekuja upepo ule mwewe akaondoka tena. Nilihubiri. Sasa ikaja wakati wa maombi sasa. Bwana asifiwe sana. Ndo wakaja, mimi kule mgeni sijui, wakaja kama waganga wawili. Mmoja akaniambia, mkono huyu. Kuna hao waliokuja hapo, mmoja mbili, hawa ni waganga. Hutarudi Dar es Salaam, usiwawekee mikono.
Mmoja wale niliokuwa nataka niwawekee mikono wale waganga wawili, mmoja akataka kuja kuniamkia aweke mkono hapa. Nikamwacha weke. Hey. Nikamwacha hata weke, ni bibi mzee akaweka mkono hapa. Sasa sijui anataka kufanya nini. Alipoweka tu mkono hapa kaanguka chini. Bwana asifiwe sana. Nikaja niliona nianze kuombea kwanza wale wachawi wenyewe sugu kwenye kile kijiji. Wamevaa shanga, mairizi. Mungu akanambia huyu mmoja ana mkanda, lakini ni mkanda ngozi ya binadamu, ni mwanamke. Huku watu kule hawaoni, ila Mungu unapoombea watu anakuambia huyu tayari ameshashindwa. Huyu unayeomba naye, namwambia fumba macho, ananiangalia tu hivi. Fumba macho bibi, naona ananiangalia tu hivi, ananikazia macho. Baadaye nikakuta macho anageuka anakuwa damu yule bibi. Na yeye yule nikaweka mkono. Bwana asifiwe sana. Nikaweka mkono, nikasema kwa mamlaka na nguvu ya Yesu Kristo, mamlaka niliyopewa na Yesu kutoka mbinguni, ninakuamuru mtoke huyu mwanamke. Na yeye akaanguka chini. Bwana asifiwe sana. Wale walipoanguka chini, nikakuta mkutano wote wamenyosha mikono. Bwana asifiwe sana. Kakijiji kenyewe sio kakubwa, waliokoka watu 100 kwenye siku zile 4. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ishara na maajabu vinatakiwa leo. Hatutaki kuhubiri injili isiyokuwa na madhihirisho ya nguvu za Mungu. Ilishapitwa na wakati. Kama Dar es Salaam ukihubiri injili hiyo hakuna atakayeokoka. Hata hapa Iringa hakuna atakayeokoka. Ndio maana nimefurahi, maombi yaendelee, kufunga kuendelee, kila idara iwe na maombi. Ile timu ya maombi ya kipindi kile msiache kuomba. Tunatarajia mavuno. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mmeingia kwenye idara ya maombi kipindi hiki, moto uzidi kuwaka. Lazima mji huu utabadilishwa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Utabadilishwa tu. Unajua niliomba na wale watu, omba na wale watu. Nikasema Mungu amlete yule bibi siku ya pili. Maana pale alianguka tu, sikujua mkanda anao kweli au alafu ni ngozi ya binadamu ukoje? Siku ya mwisho ni sana niombee watu wajazwe Roho Mtakatifu. Na yule bibi akaja. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaongea naye pembeni, kuongea naye kumshauri kabla ya ibada. Akanambia mimi mwenyewe nataka nijazwe Roho Mtakatifu, ninene kwa lugha kama wenzangu uliona. Hivi wale walikuwa wanazungumza lugha gani? Nikasema na mimi mwenyewe sijui, ile ya mbinguni. Ile ya mbinguni. Sasa wanasoma wapi? Nikasema ile hawasomi popote. Ukiokoka, ukiamini na wewe unaweza kunena kwa lugha kama wengine. Sasa nitaipateje? Nikasema kwamba sasa bibi, kuna mkanda unao. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia huo mkanda usipouleta hutapona. Akanambia wewe umejueje? Nikasema niletee ule mkanda. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia una mkanda, mimi siwezi kukufungua we bibi, ni mzee kuliko hata mama yangu mzazi. Lete ule mkanda. Aliuleta. Bwana asifiwe sana. Aliuleta. Ukienda Mbeya watakushuhudia, aliuleta kwa vijijini. Mungu aliniambia kwamba utoke huku Dar es Salaam nenda, kuna kijiji kimoja watu wanateseka vibaya mno. Bwana asifiwe sana. Mwaka jana baada ya kuhubiri, kwa hiyo yule bibi akaleta ule mkanda, unapouona una ngozi ya chatu. Bwana asifiwe sana. Lakini mkanda ambao ngozi yake ni ya binadamu. Ndo akanambia sasa, mwanangu, ukichoma huu mkanda mbona mimi narudi kwa mtoto sasa? Nikamwambia unarudi kwa mtoto kivipi? Anasema ndo umeharibu nguvu zangu zote, alafu utaweza kuuchoma? Nikamwambia bibi, mimi sijaanza kuchoma huu mkanda, nimeshachoma uganga. Bwana asifiwe sana.
Sio mara moja wala mbili. Kwa hiyo hiki ni kitu kidogo sana. Ili usikutese lazima tuchome huu mkanda. Na nikasema tunachoma hadharani. Nisomee Matendo ya Mitume 19. Wale wengine mnaoficha ficha uchawi, sijui unaona aibu, utakutesa vibaya mno.
19 au
Wewe lete tu tuchome hadharani. Ni Matendo ya Mitume 19. Bwana Yesu asifiwe.
11 19.
Ehe.
19 11.
Ndiyo.
Mstari 19.
Ehe.
Mstari wa ngapi?
Matendo ya Mitume sura ya 19 anzia mstari wa 11.
Okay. 11. Biblia inasema hivi.
Yesu ni yeye. Hebu mwambie jirani yako, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Habadiliki. Anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tunayoyaomba. Sasa usianze kuchoma, kuficha uganga huko nyumbani au uchawi uliorithi kwa ndugu zako, na huku naabudu hapa. Utakaa salama. Yule bibi nimechoma ule mkanda, nikamwambia zoezi linalofuata ni kubatizwa. Akasema mnabatizia wapi? Sasa tunaenda ziwani, Ziwa Luka. Ay, akasema mwanangu, Ziwa Luka ndo tunafanyaga shughuli. Niwarushia kwenye grupu la CFDs, tuko kule watu wameokoka wale 100, tulibatiza watu 50. Tukawa na mchungaji mmoja anaitwa Mwanjalila. Tukawa tunafanya, wamefurahi kwenda kubatizwa, tunafanya mazoezi, tunakwenda ziwani. Bwana asifiwe sana. Yule biba naogopa, nasema tulimkodia pikipiki. Bwana asifiwe. Tunaenda kunibatiza ziwani. Kule ndio tunafanyaga shughuli. Sasa sijui mwanangu, nitapotelea kule kule. Nikasema nimeshachoma mkanda, hamna kitu chochote. Sasa kuna watu ambao ameokoka lakini bado kuna vitu ameficha. Tutaomba na kuomba utapona. Sio kwamba upako haupo. Upo. Upo, nguvu ya Mungu ipo. Ipo. Lakini kama wewe unayeombewa bado kuna vitu umeficha. Nilikuwa naomba na bwana mmoja msomi, niseme kwa Dar es Salaam. Alafu ana cheo kazini kwake. Kumbe alikuwa na kiilizi kimoja anatakiwa alishonolezea kwenye mkanda kidogo tu. Hicho walimwambia kutoka Msumbiji, hiki ndo Mungu wako pale ofisini. Usikitoa. Akasema mimi sasa nasali. Wakasema sawa, usikitoa hicho. Sasa siku moja amekuja Dar es Salaam, Bwana asifiwe sana. Mungu ananiambia kuna mmoja hapa na ilizi iko hapa. Sikuisema pale pale. Nilimuita tu pembeni baada ya ibada. Bwana asifiwe sana. Kamwambia Bwana, samahani, sijui ulikotoka, ni mara ya kwanza. Na wewe unanijua mimi huyu? Akasema sikujui. Nikasema kwenye mkanda wako huu unaovaga kuna kailizi kimoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Hicho kitakuzuia utaenda mbinguni. Akasema mimi nasali kwenye makanisa ya Kipentekoste. Sasa sawa, lakini huwezi kwenda mbinguni, na kuna siku utatoa kafara ya watoto wako, kati si watoto, mke. Nikamwambia hicho kilizi unachokiona kidogo hicho kinataka damu. Wewe umekaa nacho unasema hakuna naye niona. Akanambia unajua niliendaga Msumbiji, wakanambia kwamba nitoe majina ya mke wangu jina moja, alafu na watoto wangu watatu nimwachia mganga kule. Maana waganga wanadanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikamwambia tayari umeshauza hiyo familia. Sasa nifanyeje? Bwana asifiwe sana. Nifanyeje? Hebu soma huu mstari huko, ngoja niache. Turudi kwenye Biblia.
Matendo 19 mstari wa 11 hadi 12.
Kuchoma, uganga, uchawi.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Miujiza ya kupita kawaida, mchungaji, maana yake nini? Yaani miujiza ya kupita Sio tu miujiza tu ya kawaida kawaida tu ambayo watu wanafanya, mitume hawa uongo. Ilitendeka miujiza hapa, watu watajaa. Mimi nawaambia leo tarehe ngapi? Tarehe 31, kesho tarehe 1 utakuja kuniambia huku mbeleni. Watu wanakuja maeneo yale ambayo anajua akija atafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Wala sio uchawi, kwa sababu kuna mmoja aliniambia, Mchungaji Wissa, hii Temeke hii ni ngumu. Wewe unafanyeje mpaka watu wanajaa kanisani? Kama kuna dawa basi unipe na mimi. Nikamwambia ninayo. Nimwambia nina dawa kweli. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi na miaka 20 hapa bado tuna washirika watano, ni pagumu. Mimi nikamwambia kwamba mimi ninayo Yesu, ndo dawa yangu. Namuinua tu Yesu, situmii kitambaa wala cha nini, wala sitaki sijui kufanya matakataka wanaofanya sema maigizo igizo wanaofanya Dar es Salaam, hata kidogo. Maana Yesu huwa hataki kusaidiwa na mafuta. Nyie mnaotoka huku Iringa na kutu mmeenda kunywa mafuta Dar es Salaam ya 100,000, ya 200,000, anakutapeli yule ni mtume na nabii, na kweli unakunywa, alafu nafikiri umeshapona. Wengine mnaenda ukachukua stika ya nabii kule Dar es Salaam na mtume nani sijui, kwa pesa. Hata hawa niliwaombea, mmoja ananiambia sasa natakiwa nitoe laki ngapi? Nikasema mimi siombei watu kwa kuwatoza pesa. Mimi nilipona tu kwa muujiza. Bwana asifiwe sana. Ningekuwa tu marehemu siku nyingi, yani mimi kaburi langu lilikuwa limeota hata majani. Sasa Yesu aliniambia ninakuponya, utakuwa unaombea watu bure. Bwana asifiwe sana. Bure, sio kuwachajisha watu pesa. Kuna hata mshirika wetu mmoja ni mwinjilisti, na yeye aliwaiga sijui wale wanaohubiri kwenye magari, akawa anatoka Dar es Salaam anahubiri, anakuja akifika Kibaha anaanza kuomba sadaka kwa wale. Jamani, naomba nauli, nikamwambia nakuomba usirudie. Kama nauli tutakupa sisi hapa hapa. Watu hawawezi kuokoka, wewe unahubiri tena unaanza kuomba nini? Sasa natakuwa nirudi mpaka Dar es Salaam kutoka hapa Kibaha, naomba kama una nauli naomba kwa wale abiria. Nikasema a, hubiri waombee bure, waache waende. Bwana asifiwe sana. Malizia mstari, nataka pale walichoma ule uganga tena ulikuwa ni wa gharama. Unajua kuna watu wanatoa mamilioni ya pesa kwa waganga, mna habari hiyo? Wengi wanatoa hela nyingi, alafu tunapewa mavi ya tembo. Niliachoma nayo, nikamuuliza yule babu lianua shilingi ngapi? Mganga aliniambia nitoe 500,000. Nikamwambia sasa kabla sijachoma hii ilizi, ngoja nikuonyeshe walichoweka ndani. Ni mavi ya tembo. Umeanua kwa shilingi ngapi? 500,000. Na kusala na sali. Na uwezi kuviona hivyo vitu mpaka uwe na macho ya wapi? Ya rohoni. Mpaka uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpaka uwe na moto wa nguvu za Mungu. Hebu malizia mstari.
Mstari wa 12 nasema hivi, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Hii ndio inaitwa miujiza kupita kawaida.
Mstari wa 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga upepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
Na wenyewe walitaka wafanye kama anavyofanya Mtume Paulo.
juu yao waliopagawa na pepo wachafu, akisema, nawaapisha kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo. Walikuwepo wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Kwa hiyo unapofanya huduma kwa maigizo, mapepo yanajua, majini yanajua, Na unapofanya huduma kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kama Yesu alivyosema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu. Ile nguvu inapofanya kazi, lazima watu wafunguliwe. Bwana asifiwe sana. Ni lazima watu wafunguliwe. Kwenye sura hiyo ya 19 walichoma, walileta vitabu walivyokuwa wanavitumia kwa uganga, vikachoma hadharani. Miujiza mikubwa ilikuwa inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona pale Mtoni kakanisa kenyewe tuko wamejaa pale, lakini bado hatujafika kule ambako mimi nataka. Mmoja akaniambia wewe Wissa ni Freemason. Bwana asifiwe sana. Akaniambia ni Freemason. Haiwezekani watu waokoke kwenye eneo gumu hivi. Nikasema Freemason anapenda watu waokoke. Shetani anapenda watu waokolewe. Yesu anajitegemea mwenyewe. Alisema hivi kwenye Yohana 12 mstari 32. Alisema hivi, ili kanisa liweze kukua tumuinue tu Yesu. Bwana asifiwe sana. Tumuinue Yesu kwa watu. Kule ofisini kwako mseme Yesu kwa wale watu. Sokoni mseme Yesu kwa watu. Unakofuga kule sijui nini, mseme Yesu kwa watu. Nilikutana na watu wanachimba madini Mkulua, nikahubiri nako, mseme Yesu kwa wale watu. Yaani tusisubiri mpaka mkutano, anza kuzungumza na watu. Kule unakofanya biashara muinue Yesu. Usiinue dini ya PHM. Yesu alisema mkiniinua mimi nitawavuta wengi, kutakuwa na watu wengi hapo. Bwana asifiwe sana. Kutakuwa na watu wengi, ili linaweza likavunjwa hili. Ukashangaa na lile pale limejaa, lakini watu wanataka waone uponyaji, wanataka waone ishara na maajabu. Hebu nisomee mstari mmoja tu wa 32, Yohana sura ya 12 mstari wa 32.
Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Tumuinue nani? Yesu. Tumuhubiri Yesu. Tumseme Yesu kwa watu. Sema na Yesu kwa watu walioko kwenye eneo lililopanga, kwenye eneo lililoko ulikojenga kule, watu wamsikie. Muinue Yesu. Yeye kuokoa ni kazi yake. Bwana asifiwe sana. Sisi tumeamuliwa. Yesu anasema mkiniinua tu nitawavuta watu waje kwangu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anataka watu wote waokolewe. Hata wale wachawi waliokuja nikaomba Yesu, naomba au waokoe. Bwana asifiwe sana. Tuko tofauti. Kuna mmoja na nimsikia mchungaji mmoja anasema mimi kazi yangu ni kuua wachawi kwa maombi. Mimi Biblia hainiambii hivyo. Bwana asifiwe sana. Hainiambii hivyo kwamba wachawi lazima uombe uwaue kwa jina la nani? Hakuna mstari. Biblia inasema kwamba Yesu anapenda watu wote waokolewe. Bwana asifiwe sana. Wakiwemo wachawi, wakiwemo makahaba, wakiwemo walevi, wakiwemo majambazi. Yeye anataka watu wote, watu wote waokolewe. Wewe na mimi kazi yetu ni kuinua Yesu kwa hao watu, ni kuomba kwa ajili ya watu ya mji, ni kuomba kwa ajili ya familia fulani, ni kuomba kwa ajili ya ukoo, ni kuomba kwa ajili ya ndugu, ili Yesu aweze kuwaokoa, ili Yesu aweze kuwavuta kuja kwake. Miujiza inatakiwa leo. Walimfuata Yesu kwa sababu waliponywa magonjwa yao. Waliokuwa na mapepo walifunguliwa. Waliokuwa wanateswa na nguvu za giza walifunguliwa. Na tunataka kumuona Yesu katika kizazi hiki. Tuone ishara na maajabu kupita kawaida, kupita yaani watu hata imani zile potofu zifukiwe, zifunikwe. Bwana asifiwe sana. Kwani Yesu alikuwa anamwangalia Yesu kipindi alikuwa anaspika?
Fanya wamfuate ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni nguvu ya Mungu. Na naona moto ambao unawaka hapa, kutakuwa na mambo makubwa yatakayotendeka ambayo hutaamini. Maana kuna mambo mengine unaweza wewe mwenyewe unayeombea unashangaa. Bwana asifiwe sana. Yaani kama wewe mganga nilikuwa nashangaa mwenyewe, huyu ananiambia utachoma uganga, utasoma mkanda huko mwanangu. Unaona kuna kiroho fulani kinakuingilia, usije ukachoma alafu kaona umesharuka kikaruma, umeshakuwa kichaa hapa. Nyingine nakuja, hebu soma Mathayo 10:1-2. Nyingine nakuja kwamba nimekupa mamlaka. Bwana asifiwe sana. Wewe omba, kazi ya kuharibu uganga uchawi ni ya mimi. Wewe omba. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana. Inawezekana. Na Yesu habadiliki. Nisomee.
Mathayo 10 mstari wa kwanza na pili. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza wagonjwa, magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Inatosha tu mmoja huo. Tumepewa nini? Mamlaka. Tumepewa uwezo usio wa kawaida, nguvu ya kiungu inayotenda kazi katika maisha yetu, na tunaweza kuwahudumia watu wakafunguliwa, wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima uamini, na baada ya kuamini ni lazima tuwe na maombi. Maombi yasizimike, ibada zisipoe. Mahali hapa watakuwa watu wanakimbilia. Utasikia Mtwivila imesikika Iringa zima na hata misho ya nchi. Bwana asifiwe sana. Yaani utakuta watu kutoka mbali watasikia habari za Yesu. Kuna mwaka juzi nilienda kuhubiri kwenye kanisa moja la TAG. Bwana akafanya ishara na maajabu kupita kawaida kwenye ile kongamano. Alafu nikaenda kuhubiri kwenye redio moja ya Praise Power. Bwana asifiwe sana. Nikaona watu walivyo na mahitaji kutoka Tanga, kutoka Lindi, kutoka Mtwara, kutoka Dar es Salaam, pale wanapiga simu na tunawaombea pale pale moja kwa moja. Yaani watu wengi wana mateso, watu wengi wana shida, wanahitaji tu mtu ambaye atakuja kuwaonyesha wakimbilie wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kitabu kingine, mama mchungaji anasema wakimbilie hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waje hapa, wakimbilie hapa Mtwivila. Hizi kata zote 10 zifikiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani natamani kwenye siku hizo za mkutano lile gari ambalo ajitolee mtu mmoja akalete gari, alafu kuwepo na generator, alafu kuwepo na maspika, tutembee Iringa zima kutangaza. Bwana asifiwe sana. Tutengeze, kama wewe unaona aibu, mimi nitakuja mwenyewe. Tembea mji wote, nenda huku mpaka Kihesa Kilolo, nenda mpaka kule chini kabisa kule, kama unaenda Ipamba huko. Nenda mpaka Ipogoro kule Mseke kabisa kule, mnatangaza. Maana ukuaji wa kanisa hautokei hivi hivi, kuna mambo ambayo lazima tufanye. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo lazima tufanye. Mojawapo ni hiki ninachokifundisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume mstari wa sura ya 4 mstari wa 16. Mstari wa 16 mpaka 30. Kwa sababu ya muda.
4.
Mchungaji, niishie saa ngapi? Tuendelee.
Matendo ya Mitume 4 kuanzia 16.
Ndio. Ndio.
Wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu wa kwamba ishara mashuhuri imefanywa mashuhuri.
Ishara mashuhuri, sio zile za kubahatisha au za kutengeneza. Mnamtengeneza mtu, wewe nenda pale jifanye kama ni kiwete umepona.
Alinijia kijana mmoja akawa anaigiza akasema, mchungaji, mimi Jumapili nitajifanya kama nimepona, lakini utanipa shilingi ngapi? Nikasema wanawadanganya sana kinyume na mimi. Mimi hiyo kazi hapa sifanyi. Ile miujiza kufanya nini? Ya kutengeneza haitakiwi. Hebu hiyo mstari ni mzito sana.
Wakisema, tuwafanyie nini watu hawa?
Maka watu wenyewe sasa, jamani, kuzuia watu wasiende pale tumeshindwa, kwa sababu kwa kweli watu wenyewe wanaona. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu ambao wanakuja anasema ngoja nikaone sio kuna kitu gani kinatendeka mkiona pale. Akija na anasema hapana, naona pale na unababaishaji. Bwana asifiwe sana. Lakini akija alafu akaona uwepo ule wa nguvu za Mungu na nguvu ya Mungu nao wafungua.
Anasema, maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakamwambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao
walihubiri na tosha, pengine tusoma nyumbani. Walimhubiri Yesu. Bwana asifiwe sana. Walimhubiri Yesu, walimuinua Yesu, alafu Yesu akalithibitisha ile neno kwa ishara na maajabu. Kisoma kitabu cha Marko sura ya 7, Marko sura ya 7 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba na wale wote waliokuwa wamemfuata Yesu wakatawanyika, wakaihubiri Injili kote kote walikokwenda. Bwana akalithibitisha neno kwa ishara na maajabu. Yesu akathibitisha, akatenda miujiza ya kutisha, kwa sababu walikwenda kuhubiri sehemu zile ambazo bado hazijahubiriwa. Walipeleka injili ya Yesu Kristo. Na ukitaka kumuona Yesu, wewe hubiri tu injili. Bwana asifiwe sana. Wewe ukitaka uone miujiza, muhubiri Yesu. Hubiri injili, sio goshiwa. Liseme tu neno la Mungu, watu watafunguliwa, watu watapokea miujiza, watu watamuona Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu yote yanawezekana. Ngoja niseme kidogo maana ya ishara ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Nitalituma hili somo kwenye mtandao kwa maelekezo ya mchungaji. Alafu hata kama hujaandika utasoma kwenye simu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya ishara ni nini? Ishara au alama imetokana na neno la Kiyunani linaloitwa Simeon, lenye maana ya ishara au alama yenye mamlaka ya kiungu, sio kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio inatofautisha sisi na waganga wa kienyeji, inatofautisha sisi wahubiri wa Kipentekoste na wale wahubiri wa kawaida wa kidini. Ndio inayotofautisha sisi wahubiri wa Kipentekoste na mazingaombwe, ni hizi ishara na nini na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na miujiza ni kitu gani? Miujiza imetokana na neno la asili la Kiyunani linaloitwa dunamis, lenye maana ya tendo linalotendeka kinyume na sheria za asili. Ni kazi zenye asili na uwezo wa kiroho kutoka mbinguni upitao akili ya kawaida ya binadamu. Jambo linatendeka, kila mmoja anashuhudia kwamba huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Matendo ya Mitume 11:21, tukusoma pale, soma mstari mmoja. Ni mkono wa Bwana, watu wenyewe wanashuhudia kwamba huu ni mkono wa Bwana, hii ni nguvu ya Mungu. Sio mazingaombwe, sio maigizo.
Matendo ya Mitume
11:21.
21, Biblia inasema, mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana.
Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika,
Nataka tu mstari mmoja tu. Mkono wa nani?
mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, na watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana.
Wa Bwana ukawa pamoja na watu wengi wakaokoka. Bwana asifiwe sana. Alafu nilikuwa nasoma kitabu kile ya Matendo ya Mitume 17, anasema waliookoka ni watu tena wenye vyeo. Bwana asifiwe sana. Masikini, matajiri walimgeukia Yesu, watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mkono wa nani? Wa Bwana. Wangapi wanataka kuona mkono wa Bwana Mtwivila? Asante sana. Makusudi ya ishara na miujiza ni nini? Hebu nisomee Yohana 20 mstari wa 30 31. Miujiza hii Mungu huwa anaitenda kwa makusudi maalum. Yaani hatendi miujiza tu ili mradi. Anaangalia atende muujiza kwa kutumia mikono yako, lakini kunakuwa na kusudi, kuna kitu anachokitaka. Nisomee Yohana 20 mstari wa 30 31. Kunakuwa na makusudi maalum.
Biblia inasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Yaani ishara na maajabu kusudi lake ni kuwavuta wale ambao bado hawajaokoka. Wanapoona ishara na maajabu wamwamini Yesu Kristo. Nilikuwa nasoma kozi ya kwanza kwenye master. Anasema kuna kundi la watu wanaitwa njooni muone. Bwana asifiwe sana. Yaani yule hawezi kuokoka mpaka aone kimetendeka kitu. Hata mwambie nini na nini, anasema yeye watengeneza. Lakini akiona kabisa yeye mwenyewe vinavyotendeka anasema mimi niko tayari kuokoka. Bwana asifiwe sana. Sasa njooni muone, hawaokoki wasipoona ishara na nini na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kuokoka mpaka waone ni nini kinatendeka pale kanisani. Ameleta mgonjwa amepona. Bwana asifiwe sana. Ameleta mtu na majina na mapepo anasumbuliwa na mizimu, amasoka kie. Bwana asifiwe sana. Je, mmetoa yale masoka yale majini mmeyatoa? Alikuja mmoja na masoka kule Dar es Salaam akasema naongea, nikasema huyu anaongea kie. Mumirule difwa. Pale kanisani nikasema ngoja tu, ngoja tupambane na haya masoka mpaka mmwachie huyu. Yako tumeshika kazi yake. Mchungaji unanifukuza mkunda na miti kwi. Sasa wale kule na sababu kea wajua. Sasa hapana naongea nini? Nikasema haya ni majini, huyu aneni kwa lugha. Hiki ni kiei. Bwana asifiwe sana. Nikiruka hii. Mnanifukuza sasa niende wapi? Sisi wote tuna mkataba naye. Yeye mtakibite huyu. Mchungaji nihurumie, mchungaji nihurumie. Anasema yale majini. Toka kwa jina la Yesu, anaanguka chini, anaamka na galagala. Bwana asifiwe sana. Pale kanisani kuna mama mmoja amenunua vitenge vya kufunika watu wanapoanguka chini, usiwake wanatembea nini? Wanafunikwa kabisa. Yeye alisema mchungaji, sasa miujiza inayotendeka hapa, Mungu ameniambia ninunue nini? Doli za vitenge. Akiamka mtu afunikwe. Bwana asifiwe sana. Alafu apelekwe ofisini. Na unakuja anatoka amefunguliwa. Naomba tusimame. Tutaendelea siku nyingine, maana muda umeisha. Muda.